Kwa majina naitwa Benjamin Samuel, ni mbunifu ambaye nimetokea katika vyuo vya ufundi VETA. Nimesoma pale VETA Mwanza pale. Ya, ni mbunifu kama jinsi nilivyosema pale awali, nimebuni gari kama jinsi unavyoliona hili hapa. Hili gari linatumia injini ya pikipiki. Kwa hiyo nimechukua injini ya pikipiki, nikadesign chassis, nikadesign na body. Ya, nikaweza kutengeneza gari. Lakini pia nimecombine vitu vya kwenye bajaji, vya kwenye pikipiki na vya kwenye magari pia ili kuweza kukamilisha hili gari. Lina mfumo yote, na mfumo wa upozaji, lakini pia bila kusahau hili gari lina sifa za kipekee. Na sifa za kipekee ambao unaweza ukatembea kilomita 50 kwa lita 3. Ya, na lina gia 5 kama jinsi unavyoona. Hii hapa ndo gia, alafu hii hapa ndo clutch, hii hapa, alafu hii hapa ndo breki, hii hapa accelerator. Ya, bila kusahau lina spidi 80. Ya, ni gari zuri kabisa ambayo ni makini kabisa, yani kiasi kwamba mtu yote anaweza kalimudu. Ya, ambayo nimejifunza kupitia vyuo vya ufundi VETA. Ya, na linatembea tu kama kawaida umbali mrefu. Kwa mfano kama hapa hivi, kama jinsi unavyoliona, linaweza kutembea umbali mrefu kabisa. Ya. VETA kiukweli imenisaidia pakubwa sana. Imeweza kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu nikikompare vitu ambavyo nafanya saizi na vile ambavyo nilikuwa nafanya zamani ni vitu different, yani vitu tofauti tuseme, ni vitu tofauti kabisa. Umeona? Nikikompare lile gari ambalo nilitengeneza mara ya kwanza lile na hili hapa ni vitu viwili tofauti kupitia yale mafunzo niliyopata VETA. Zamani nilikuwa nafanya vitu bila, yani ile bila kuelewa, yani ile kwa ufasaha, lakini saizi nimeingia pale VETA, nimesoma, kwa hiyo najua vitu yani kwa undani zaidi, kwa sababu pale unafundishwa kila kitu, yani mifumo yote unafundishwa. Kwa hiyo VETA bado imenisaidia pakubwa sana. Kuna vitu vingi pale nimejifunza ambavyo nilikuwa sivijui. Yake saizi nafanya vitu ambavyo vimeenda shule. Yaani nafanya vitu ambavyo navielewa kabisa, hata kama mtu akiniambia kumuelezea namuelezea kwamba huu ni mfumo wa breki, huu ni mfumo wa cooling, naelewa kiundani zaidi. Kiukweli VETA imenisaidia. Kwanza ukiangalia hapo imenisomesha pale VETA miaka 2 na nimeweza kupata cheti. Kwa hiyo naweza kuajiliwa sehemu yoyote. Umeona bana. Kwa hiyo ni moja ya msaada ambao nimepata VETA, lakini pia mafunzo niliyopata pale ni msaada pia. Ya. Baada ya mafunzo na kabla nimejifunza vitu vingi pale VETA, kwa sababu pale VETA unasoma masomo mengi, unafundishwa pia ujasiriamali. Kwa hiyo nimeweza kuwa pia mjasiriamali mpaka saizi hapa ni mwanafunzi ambaye nimehitimu pale VETA, nimeweza kujiajiri mimi mwenyewe na nafanya vitu vingi. Kwa hiyo kupitia ile elimu ya mafunzo ya VETA ndio imeniwezesha kufanya hata vitu vya ujasiriamali na nabuni vitu fulani tofauti tofauti, naweza kuuza. Kwa hiyo ni elimu pia ambayo nimeipata kupitia VETA. Ya, naenda huko nje, umeona bana, ni kwa sababu ya hiyo elimu ya VETA. Ya. Changamoto zipo. Kwa mfano kwenye upande wa material unapoamua kwamba nitengeneze kitu fulani, changamoto zipo kiukweli, hasa kwenye upande wa material unapoamua design kitu fulani, material inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inakuchukua muda mrefu kuja kukamilisha ile product ambayo unataka kuitengeneza kwa sababu ya material. Kwa hiyo inabidi ujitafute kwanza kidogo ili kusudi unapokamilisha sasa kiasi fulani cha pesa ili kusudi uweze tena kuendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nilikuwa nayo. Lakini pia nilikuwa naiomba serikali kama naweza nikapata management ya kunisimamia, naweza nikafanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu nimeona demand pia ipo. Watu wanahitaji magari kama haya hapa yawepo ambayo yametengenezwa vizuri kabisa. Umeona, kwa hiyo pia nikipata management naweza nikatengeneza product nyingi kama hizi hapa. Demand ipo mtaani jinsi nilivyoona. Kwa mfano kama hapa tupo kwenye maonyesho ya wiki ya vijana, watu wanaulizia magari kama haya hapa. Kwa hiyo kabisa pale nimepata idea kwamba na sisi Tanzania tunaweza tukatengeneza viwanda, tukawezesha kutengeneza viwanda, tukawa tunatengeneza magari madogo madogo kama haya hapa, ambao kulingana na competition iliyopo ya kisoko tunaweza tukawa tunauza hata kwa bei ndogo, kwa milioni 3, milioni 4, mtu anaweza kumiliki gari lake jipya kabisa yani. Lakini pia hiyo ni kwa sababu tukiwezeshwa ndo tunaweza kufanya hivyo. Vitu ambavyo nahitaji kuwezeshwa, nipate management ya kusimamia kazi zangu. Ya, kwa maana hiyo ile management ndio itakuwa inahusika kuchukua material. Ya, lakini pia nipelekwe hata nje huko niweze kujifunza zaidi. Ya. Hili gari nimetumia miezi 6 kupitia hizo na hiyo miezi 6 ni kwa sababu ya hizo changamoto ya material. Lakini kama naweza nikapata material kabisa ambayo ipo ya kutosha, naweza nikatengeneza hata ndani ya mwezi mmoja gari ikakamilika. Nimetumia ni vitu vile local, tunaita local material, ambayo ni material ambayo inapatikana katika mazingira yetu ya kawaida. Kwa mfano kama hii hapa bati, hii hapa hii plate, ni zile plate ambazo unatumia kutengeneza mageti.
Ya, lakini pia nimeweza kutumia hizi flat nani ni square pipe hizi ambazo wanatumia kutumia nani kutengenezea mageti, ndo nimeweza kutumia hapa. Ya, na material hasa ile kwenye scrap unakuta limeshatolewa kwenye gari, ndo natengeneza hapo na limodify, ndo naweza kutengenezea hapa. Ya.
Tuoneshe vitu kama.
Gia yake ndo hii hapa, ambapo hapo naweka namba 1 na clutch yake ndo hii hapa hivi kwenye mguu kama jinsi ninavyo press hapa. Hii ndio maana pale mwanzo nimesema kwamba hii ni gari ambayo nimecombine vitu mbalimbali vya kwenye pikipiki, vya kwenye bajaji, kwenye magari. Kwa mfano kama hii hapa ni pedal ile ya kwenye pikipiki ile, lakini hapa inafanya kazi kama clutch. Hii hapa pia ni brake. Hii hapa ni accelerator ambayo nimedesign mwenyewe kama jinsi unavyoona. Tunarudi huku, hii hapa ndo gia ambayo hii hapa ndo namba 1. Namba 1 pale. Hii gari bana ina gia 5 na ina spidi 80 bila kusahau. Ya. Hapa ndo sehemu ya kuwekea mafuta, unafungua hapa, unaweka mafuta yako. Hapa nimetumia tanki ya generator kama jinsi unavyoona. Ya, hizi nimetumia nani tanki ya generator ya kwenye water pump ya kwenye generator ndio nimetumia mimi kama tanki. Kwa hiyo nimeokota material nikaweza kudesign namna jinsi ambavyo naweza ili kusudi kuweza kufanikisha mpango mzima wa kumiliki gari ya. Lakini pia ukafunua, mtu akakaa hapa. Hili gari pia bila kusahau lina uwezo wa kubeba kilo 500. Kilo 500 unabeba zako kilo 500 hapo na unatembea kama kawaida. Vitu vya kutengenezea vinapatikana hapa hapa Tanzania. Ya, vinapatikana hapa Tanzania hapa hapa. Ya. Lakini pia nitoe hamasa kwa vijana walioko majumbani waliomaliza sekondari darasa la 7, ya wajitokeze pia wajiunge na mafunzo ya ufundi stadi VETA pale, kulingana na changamoto iliyoko saizi hapa. Kuna changamoto ya kuna uhaba wa ajira. Tanzania yetu haina uwezo wa kumwajiri kila mtu. Kwa hiyo sasa vijana na waasa pia na waomba wajitokeze wajiunge na mafunzo ya ufundi stadi pale VETA. Pale kuna fani nyingi, umeona, ambao mtu anaweza akachagua kwamba anapenda fani gani. Kwa mfano kama mimi jinsi nilivyochagua kwamba mimi napenda fani ya magari, nafanya vitu vya magari magari, ndio kama jinsi unavyoona hivi hapa. Wajitokeze pia wajiunge na VETA pale wasome, kusudi waweze kujiajiri na sio kukaa majumbani kulalamika masuala ya ajira, mara ajira hamna. Yeah.